Siku ya Jumanne asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka, ili wakati ambapo tunaanza siku tukaweze kuanza kama tumebarikiwa. Hivyo basi, karibu kwa asubuhi ya leo ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Kwenye kipindi hiki pia ambapo tunashiriki neno la Bwana kwenye runinga hii ya Undugu TV asubuhi hii ya leo. Mungu ni mwema maana ametujalia hii nafasi, na ni matumaini yangu pia mtazamaji una furaha, kwa sababu njua ya kwamba ni wengi ambao walitazamia kuona asubuhi kama hii, lakini hawakuweza kufanikiwa kuiona. Na tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu, neno lako ndilo hili li mbele zetu. Baba, tunaomba ukanene nasi, sauti ikawafikia watumishi wako na ikaweze kuanguza watumishi wako na ikanene pamoja nao. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Leo tunapoangalia habari hii ya Danieli, tunaona ya kwamba kuna watu pia wanakujua, si eti hawakujui. Labda you are in the same field, mnafanya kazi katika sehemu moja. These people, they know your faith. Wanakujua, wanakufahamu vizuri, lakini shetani anawaingililia na pia wanaangalia yale mambo ambayo wanakutendea na wanajua si sawa, but they proceed. Wanaendelea mbele, wanakufinyilia, wanakuangamiza na hatimaye hakuna faida watapata pale. Na unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, anachukua hii nafasi sasa kukuta wewe mama. Kwa hivyo kwanza ya kuaminifu ni jambo la maana. Hatua ya pili, siri ya Danieli kufaulu ama kufanikiwa. Number 2, Daniel was a prayerful person. He prayed to pray. Hii maombi sijui kama ya chakula imeorodheshwa, lakini ninaona Danieli maisha yake sana yalikuwa based on God. Yalikuwa yamewekwa, alikuwa ameyaweka na kuyapeana kwa Mungu. Na kwa Mungu alikuwa rafiki wa karibu wa Danieli. Ndio naona mambo haya yakitokea, Danieli awekelewe, ijapokuwa walisema maana hatupati jambo la kumwekelea Danieli, mambo yale mengine tumeanguka, hebu na tumjaribu na tumwekelee mabaya kuhusu Mungu wake. Watu wameenda mpaka wakaingilia hali yako ya ibada. Mpendwa mtazamaji, usijali, maana kwamba anakuona, anajua yale mambo unayapitia, japo kuwa kwa wengine ni kelele, but remain in God, stick in God. Huyu Mungu hawezi akakuacha, atatembea na wewe mpaka mwisho na atakuwa mwaminifu kwako. Mambo ambayo tunayaona katika mstari ule, Jambo la kwanza, in prayers, your prayers must be accompanied by one, faith, kuwa na imani. Why are you doubting your God? Kwa maombi hakuna kujaribu. Kuwa na imani. Have faith. Kiangalia in the book of Hebrew chapter number 11 kuanzia 1 mpaka 11 inasema by faith, inasema by faith, kila mstari by faith. Kiangalia verse 10 unaona by faith Abraham was looking for a city. Alikuwa anauangalia mji, anautazamia mji mwenye misingi, mwenye kuni na kujenga ni Mungu. By faith, katika imani, jua ya kwamba mambo yaliyo mbele yako yawe magumu, yawe ni mazito sana, Mungu ana sababu na anaweza juu ya hayo mambo. Walipojaribu kumwekelea Danieli, Danieli hakusita mbali, aliendelea katika maombi. Ukiangalia verse number 10, the Bible says, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa saini, yaani yale mambo ambayo amewekelewa ya kuomba Mungu wake, japo sheria ya mfalme ilikuwa ni mengine, ni mtu asionekane katika maombi. Danieli aliingia katika maombi sana na hakusimama mbali, aliendelea katika kuomba na Mungu akamshindania. Jambo la pili ni kwamba katika maombi pamoja na imani lazima tuwe na hope. Hope. Na hii inanifanya ni mtrust, ni muamini Mungu ya kwamba chochote ambacho nina atakileta kwangu, hata kama ni kazi, ninapoamka kwenda kutafuta nitapata kazi. Kama ni chakula sina, lazima niwe na hope, niwe na tumaini ya kwamba nitapata, kwa sababu Mungu alisimama na Danieli kwa sababu ya hayo mambo. Usipigane vita maana si zako. Danieli walipomwekelea alingeuka kumwangalia Mungu na Mungu akamtendea. Imani yangu ni kwamba wanaomtegemea Mungu, haijalishi sauti zinatoka wapi, Mungu simama na wao. Naomba mpendwa mtazamaji, ukasimame katika hali hii ya kumpendeza Mungu. Mungu atakuongoza, Mungu atakushindania na Mungu atakutetea. Bwana atubariki, akubariki na alibariki neno lake. Na tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, pendwa mtazamaji anakuangalia anaposikia neno lako Bwana, na anaomba kwako neno lako likaweze kuwa na upenyo katika maisha yake. Tetea mtazamaji wanaoonewa Bwana, naomba ukaweze kuwashindania na ukawatetee, na imani kuu ya kwamba Baba, jinsi Danieli alisimama, labda huenda kuna mjane ama yatima anaangalia ama anatizama runinga hii, Baba, ninamuombea kwako, simama naye, maana ulisema ya kwamba ni wewe mume wao na ni wewe baba wao. Baba, simama na uwatetee Naonewa katika kazi, katika manyumba, Baba naomba ukawatetee, washindanie, maana wewe ni Mungu. Wanaokutegemea Bwana usiwaaibishe, ili mfalme wa ajabu Shetani asije akaona ya kwamba ameshinda. Baba, asante maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Leo tumeweza na kufundishwa na tukaweza na kujua ya kwamba Danieli katika mafanikio yake aliweza na kufanikiwa kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi ama wa kuomba, alikuwa muombaji kila wakati. Na tukaweza na kufundishwa na tukajua kwamba maombi yanafaa kuambatana na imani, tukaweze kuendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Danieli aliweza na kufanya ili akaweza na kufanikiwa. Ninajua ya kwamba hilo fundisho utaweza kulitia maanani, utaweza kuendelea na kulitafakari na kuona ya kwamba unahitajika kuwa mwombaji kila wakati ili Mungu akaweza na kuendelea na kutulinda, akaweza na kuendelea na kutuneemishia neema zake. Ninakutakia siku njema, Mungu atembee pamoja nawe. Kila kazi ambayo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, Mungu na akulinde. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.